BIKO SCANDAL, mlikuwa mkishuhudia mechi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2-2 Simba dhidi ya Coastal Union. Mlikuwa mchezo namna gani?
Mimi kwanza waga nabishana sana na Musa kuhusiana na wachezaji wazawa na wachezaji wageni. Kanuni inasajili wachezaji wa kigeni 12 na kwenye mechi wanaruhusiwa kwanza 10, si ndivyo?
Yeah.
Something like that. Lakini wachezaji wa kigeni madaraja yao ya chini. Ndio maana mimi kila siku nasema wachezaji wabaki hao watano, lakini kina Musa, si ndio, ambao ni wachambuzi wakubwa tunawaheshimu na tunawategemea, lakini wamekuwa wakinibeza wakisema kwamba wachezaji wa kigeni waje wengi. Mimi nasema mchezaji kama ule nani namba 7 Joshua Mutale.
Mutale. Yeah.
Sio mchezaji wa kucheza, sio mchezaji wa kigeni anaweza kucheza katika ligi yetu. Mchezaji wa daraja la kawaida, vitu kama vile Chasambi anafanya, lakini anacheza Mutale. Ndio maana nasema wachezaji wa kigeni wanakuja katika mfumo wa kisiasa. Tutafakari kwenye kanuni, wachezaji wa kigeni wawe mwisho watano. Wakija watano watakuja wachezaji wa madaraja ya juu. Tunatoaje mchezaji wa kigeni anakaa benchi? Yaani mchezaji wa kigeni analipiwa kibali cha kazi, analipiwa fee ya mchezaji wa kigeni ya TFF ili acheze, lakini bado mchezaji huyo wa kigeni anakaa benchi.
Sawa, Mwakisi, turudi kwako.
Naam.
Mechi umeishuhudia?
Yeah, mechi, yeah, of course. Mechi ilikuwa ni nzuri kwa pande zote mbili kwa sababu ukitazama Simba waliukamata mchezo katika kipindi cha kwanza, lakini bahati mbaya tu hawakuwa wenye kutengeneza nafasi sahihi katika kipindi kile cha kwanza, kwa sababu ukitazama bao la kwanza ni makosa ya Matampi, lakini pia bao la pili ni la mkwaju wa penalty, makosa ya mlinzi wa Coastal Union kuweza kushika ule mpira. Kwa hiyo kwa ujumla ilikuwa ni mechi nzuri, lakini leo hii naona kama Simba hawakuwa na siku nzuri katika mchezo huu wa leo hapa KMC, kwa sababu walikuwa na makosa mengi sana, walikuwa wanashindwa kutengeneza nafasi kwa usahihi. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni sare ambayo Simba Sports ni kama vile walijitakia, kwa sababu mchezo waliukamata, lakini makosa yao ndio yamekuja kuwagharimu mpaka mchezo huu ukamalizika kwa sare.
Hii inawashusha ladha na ile ya mshamsha kuelekea dabi tarehe 19, si mbali.
Yeah, hicho unachokizungumza ni kweli kwamba baadhi ya watu kidogo inawezekana wakawa wanajiuliza maswali kwamba leo tumeweza kutoka sare na tunakwenda kucheza dabi na Yanga. Kwa kiasi fulani inaweza tu ikawaacha kwenye maswali mengi, kwa sababu ukitazama kuna makosa mengi sana ya kiufundi yalikuwa yanaonekana ndani ya uwanja mpaka ikapelekea Coastal Union wameweza kufunga mabao hayo mawili. Unaweza kuona kiwango cha golikipa Musa Camara kiukweli kabisa kama vile hakikuwa sawa sawa. Bao la pili yalikuwa ni makosa yake kwa sababu alitoka kwenye eneo lake la kujidai, na matokeo yake kwamba mchezaji wa Coastal Union akamuona kwa haraka akaweza kufunga bao la pili. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa ujumla kulikuwa na makosa ya kiufundi kutoka kwa upande wa Simba.
Shukrani sana.
Asante sana.